Na magenge ambayo yamezidisha ukosefu wa usalama kwenye kaunti ya Nairobi. Lakini tukiachana na hayo, tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na usalama, balozi wa Marekani nchini Somalia Larry Andre na naibu wa mkuu wa ujumbe wa Marekani nchini humo Mark Dillard wametangaza majina ya viongozi wa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab ambao serikali ya Marekani inawatafuta kwa makosa ya kuendeleza vitendo vya ugaidi. Washukiwa hao ni pamoja na Mahad Karate, Jehad Mostafa na Ahmed Dirie. Yote atakayetoa habari zitakazowezesha kukamatwa kwa washukiwa hao atalipwa dola milioni 10.
These include Ahmed Diriye, Mahad Karate, and Jehad Mustafa, whose photos you see on the poster to my right. We also announced a new program aimed at disrupting Al-Shabaab's financial networks. Let me stress that this is in support of the announced strategy of the Somali government. So the Somali government strategy is to contest the false religious ideology, to go after the finances, and to confront on the battlefield to liberate Somali communities.
Haya, awamu ya pili ya kurejea ukaguzi wa wafanyikazi kaunti ya Garissa itarejea hivi karibuni. Gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama amesema ripoti hiyo imefichua siri nyingi ikiwemo stakabadhi bandia na mshahara isiyofaa. Hamza Yusuf alifanya mahojiano na gavana Nathif Jama na hii hapa taarifa yake.
Ripoti ya ukaguzi wa wafanyakazi uliofanyika mwezi mmoja uliopita ulibaini kwamba kuna dosari uliofanywa na serikali ya hapo awali ya Gavana Ali Korane. Zaidi ya watu 3,000 wamepigwa kalamu kupitia ukaguzi huo wiki iliyopita, na hali ambayo imezua wasiwasi kwa wafanyakazi wengi walioachishwa kazi. Kwa mujibu wa Gavana Nathif Jama ambaye amefanya mahojiano na wanahabari, amesema kwamba watu hao hawajaandikwa kazi kupitia sheria.
What the DPM audit brought to book or brought to the fore is quite surprising, to say the least. For instance, we found over 180 people employed as directors, assistant, deputy director and assistant directors. Only 44 of them hold the appropriate requirements in terms of documentation, such as requirements for degrees. The other 136 persons in the name of directors, deputy directors, and assistant directors do not hold degrees, and that's a requirement in law. We found about close to 100 people employed as drivers, and we only have about, say, 11 or 12 or so vehicles on the streets or up and running. Much more interesting was the fact that we found 3,500 or close to 3,500 people employed, or rather, not employed, but rather, recorded to earn salaries, both in the IPPD and in Excel. 3,500 of them, or close to that, without having passed any due process regarding employment.
Je, suluhu ni ipi? Hata hivyo, Jama amesema kwamba kuna jopo maalum lililobuniwa na serikali ya kaunti ya Garissa, na kwa sasa tunavyozungumza bado mkutano wa jopo hilo linaendelea. Cha muhimu zaidi ni kuzungumza na wale ambao wamepoteza nafasi za kazi, iwe ni nafasi hiyo wamepata kwa njia ya halali au ilikuwa tu ni njia ya udanganyifu jinsi waliingia kwenye nafasi ya serikali ya kaunti ya Garissa.
We formed a professional committee and gazetted the same so that from this coming Monday, which is the 14th of November, the committee will be seated here in the head office. We want all persons or any person who feels or who feels aggrieved, or who is aggrieved rather, and who have been called to attend, come and attend. Bring what you have. Come and show us that you have been appropriately employed. Come and show us that actually you have been regularly employed. Come with your documents. Come and show us how you entered the payroll.
So that if indeed you have a genuine case that you know you are there rightfully in the payroll, that you have passed through an interview, that you have passed through some short listing, that you have presented your documents at that time, then obviously we will look at the committee will look at your case, and if there's any genuine case, then of course you have no reason to worry.
Kwa kile kinachoonekana kuleta huduma karibu na mwananchi na kubadilisha taswira nzima ya Garissa, Gavana Jama amesema kwamba angependa sana kuona Garissa ikiwa na picha tofauti ifikapo miaka 5 zijazo.
Na Kenya inatarajiwa kuongeza uwezo wake wa internet na kufikia viwango vya kimataifa katika juhudi za kuimarisha usalama wa mitandao. Hii ni baada ya shirika la mtandao wa internet la Internet Corporation for Assigned Names and Numbers ICANN kuichagua Kenya kama wenyeji wa mitambo yake barani Afrika. Shirika la ICANN ndio linalotoa huduma za kutoa anwani za mtandao maarufu kama IP address miongoni mwa huduma nyingine. Mkurugenzi wa shirika hilo Goman Mabi aliongoza ujumbe uliofanya mazungumzo na waziri wa teknolojia na mawasiliano Eliud Owalo pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya mawasiliano nchini Ezra Chiloba kuhusu mpango huo wa kuimarisha huduma za mtandao nchini.
This morning we were having a preparatory meeting of what is going to be a major event tomorrow. This preparatory meeting was hosted by the Cabinet Secretary together with the President of ICANN. And the agenda we have tomorrow is basically we're going to launch one of the most critical infrastructure when it comes to internet provision around the world. So ICANN chose to invest in Kenya, setting up one of the critical server systems that allows internet to be available to all citizens around the world. So they chose to set up this infrastructure in Kenya, which for us is really an honor. When you look at the increased capacity or demand for internet across the world, we've seen it growing even in Africa in the last few years, and we expect it to even grow further in the coming years. And this necessitates the need for us to set up critical infrastructure that will ensure consistent, reliable availability of internet for Africa in the coming years.
Katika juhudi za kupambana na ufisadi nchini, Tume ya Kupambana na Ufisadi nchini EACC imeamua kushirikiana na viongozi wa kidini. Mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Wabukala, ambaye anaongoza warsha ya viongozi hao wa kidini kaunti ya Kakamega, anasema mafunzo yanayohusu maadili kutoka kwa viongozi hao ni mafunzo muhimu zaidi.
Constitution of Kenya 2010, provides an important framework on issues of ethics, leadership, integrity, and principles of good governance in Kenya. This can only be achieved with the support of the faith-based sectors in cultivating a value-based system that is based on virtues and the teachings of our Lord or our Creator or Allah.
Corruption is a sin. Si nyinyi mnahubiri namna hiyo. Dhambi kubwa sana ni nini? Corruption. Nimeshasoma vitabu vyetu vyote. Ukiangalia Quran, nimeangalia Biblia, hata hii ya Gita, they all mention corruption as a sin. And therefore you have the biblical authority, the scripture authority to tell people that corruption is part of what God does not want.
What I'll just call and ask the commission is to be able to provide to us easily understandable script. The way I have the Bible to be able to speak about the Lord Jesus Christ, if they can be able to come up with script well and simplified in various languages so that our various spiritual leaders who are on various levels of understanding can use the script to be able to address these issues.
Serikali inacheza sehemu yake, sisi kama viongozi wa dini pia tunacheza sehemu yetu, na tunakutana na watu wazima na watoto. Ufisadi pia kwa watoto iko, hawezi kwenda shuleni mpaka apewe shilingi 10 ama shilingi 5. Usipompa basi anakasirika, anachukia shule, ukimpa anafurahia shule. Ufisadi unaanza kwa chini kwa njia kama hiyo.
Wazee kutoka koo za Kaptargon na Kaptoyoi waliandamana mapema leo kwa kile walichokidai kuwa unyakuzi wa ardhi kutoka kwa watu wanaoaminika kuwa kwenye nafasi serikalini. Wakishika matawi na mabango, walitatiza shughuli za usafiri kwa muda katika barabara kuu ya Iten kuelekea Kabarnet. Aidha, walimtaka Rais William Ruto na Wizara ya Ardhi kuingilia kati suala hili ambalo limeonekana kuwa donda sugu katika bonde la Kerio.
Mahali watoto wetu, wazazi wetu walikufia, hao ndio mahali watoto wetu watakaa. These people are crapping, the people foreigners, we don't know from where. A clan cannot take the whole ancestral land for the public. Hii ni ngumu sana. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie na mambo hiyo. Tumezuia watoto, tumezuia vijana, na wamesema kwamba kama hawatasikiza they will come, watakuja kufunga shamba zao, so because they know and we are peace loving people. We don't want to fight with anybody. We don't want to fight the police. We don't want to fight with the government, but let justice prevail.
To their victimization and all kind of manner of things which they want to use to intimidate us. This is our land, as per what my elder father has just said. This land belongs to Kaptarkok and Kaptoyoi, from Msia River to Tonongoi. However, there are some few individuals who have colluded and organized themselves, wanting to use their crooked ways to try and control or micromanage our resource.
Want those people who came from outside this area of ours. Hii mashamba si ya kwamba ni hapa peke yake, kuna mashamba zingine imetoka upande ule, na unakuta communities are being respected vile wanaamua. So we are requesting our leaders wherever they are. Alafu kama inashindwa, we are requesting our head of state, His Excellency Dr. William Ruto, ili atusaidie na kutuma Lands CS, Cabinet Secretary wa Lands, aingilie na kutatulia sisi hii shida.
Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kiambu wameelezea wasiwasi kuhusiana na ongezeko la unywaji pombe na utovu wa usalama na kutoa wito kwa Inspekta Jenerali mpya wa polisi Japheth Koome kuchukua hatua. Viongozi hao akiwemo mwakilishi wadi wa Thika mjini Alice Ng'ang'a wamesema kuwa eneo hilo kadhalika limeshuhudia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo.
There's so much insecurity in our country, Kenya, not only now in the sides of Turkana, this time it is all over the country. There's so much mugging that is going on in our republic. But I thank God and I thank Kenya Kwanza government now that we have a new Inspector General, Koome. Last week, he told us in Parliament that he's going to do what is supposed to be done to make sure that this thing will come to an end.
This many cases, mostly there is use of boda boda in it. So I'll suggest more, those genuine boda boda users should align themselves into circles so that we are able to identify the genuine boda boda users.
I know that criminals have interpreted when they heard that some police officers were being arrested and so on. They misinterpreted this to mean that there is a vacuum in the relation to the structured security policy. But we are going to assure the Inspector General that he has our support. Let him deal with the criminals and deal with them decisively.
Ya kwanza, askari warudi community zao. Ukiangalia hapa, askari wa kutoka hapa tutamjua, na mambo ikiharibika tutampata na tutamfuata. Pia walimu pia warudi their community assets. Na ya pili, hawa wazee wa nyumba kumi uongeze vijana huko na walipwe, ndiwe tuwe tukipata nafasi ya kuwauliza kwa nini unalipwa na ufanyi kazi. Na ya tatu, mfikirie kama tunaweza rudisha the Chiefs Act. Some of the powers ya Chiefs Act ilikuwa ya maana sana, sababu they could arrest and take to the police And pia mpatie assistant chief na machief askari na community, muamuke, msingoje serikali peke yake.
Viongozi katika kaunti ya Baringo wametoa wito wa kubuniwa kwa chuo kikuu cha umma katika kaunti hiyo. Mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren amesema kuwa chuo hicho kinapaswa kujengwa katika kipande cha ardhi cha ekari 1000 katika eneo la Kimalel.
As a people and as leadership, from the governor to the members of parliament, to the county assembly members, we will speak one voice today as a county of Baringo, so that even the issue of university, Your Excellency, the location of that university will not bother with you. Tutajifungia nyumba, we will sit down the whole day, the whole night, we will pray, and finally we will tell you we have agreed in point A for our university.
Hii university tunapokea kabisa, hii university tunapokea hapa hapa Chemeron tulitoa 1100 acres ya Chemeron, na hiyo title iko. Naomba kwamba ikishuka ishuke Chemeron.
One of the purposes be the birthing of Baringo University. You know, we have so much wishes. Baringo is blessed. The heartbeat of Baringo is Kabarnet City. If possible, it can sit here as it spreads to the rest of our county.
Na mtazamaji, kufikia hapo wanachukua pumziko fupi, nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.